Wanaharakati TV.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Wanaharakati TV, jina langu naitwa Joyce Mdete. Tuko hapa kuelekea kwenye tamasha litakalofanyika. Tuwasikilize wana kitu gani cha kuzungumza.
Kwa jina naitwa Ziza Ongala na ni mwakilishi wa tamasha la Ongala Music Festival ambayo ni tamasha la siku 3 tunafanya kila mwaka mwezi wa 8, na mwaka huu ni tarehe 5, 6, 7 pale Silver Sands Kunduchi Beach. Ni tamasha la mziki live, lakini pia tutakuwa tuna showcase genre za Kitanzania mbalimbali kama singeli, kama traditional, kama bongo fusion na pia mziki wa dance na rumba. Ni tamasha la kila mtu, kila mtu anaalikwa. Geti zinafunguliwa saa 4 asubuhi mpaka asubuhi. Kwa hiyo mnakaribishwa, na tuko hapa na partners wetu Action Music Academy ambayo watakuwa wana manage stage ya ndani ambayo inaitwa Ingoma Stage.
Yes.
Na hiyo wanawapa fursa wanamziki kujam pamoja. Yafika pale tunapotaka kwenda, lakini tumeanza na tumeona kama kuna ushirikiano mkubwa na Watanzania na bado wanampenda na bado wanamkumbuka. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu nzuri ya kuanzia. Anaongea na kila mtu, hajalishi kama wewe ni bosi au dereva wa kokoteni, yani kila mtu alikuwa rafiki yake. Alikuwa hana mambo mengi, cha msingi alikuwa anapenda sana watu wakusanyike, waongee, mcheke. Alikuwa anapenda mpira, anapenda konyagi yake, anapenda bia. Alikuwa free sana, ambayo alikuwa na baba alikuwa actually alisha register na COSOTA miaka ya nyuma kabisa. Kwa hiyo alielewa kuna iko kitu. Tunaunga mkono serikali kwa sababu tunaelewa hili ni jambo la maana, ni jambo kubwa na ni jambo ambayo wadai pia wanahitaji kuwa support. Sio serikali tu, sisi wenyewe wasanii lazima tujipange na tulione kama hili jambo letu. Lakini kwa kweli miaka hii ya karibuni tumeona kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo serikali wameelewa iko kitu na wanaifanyia kazi. Mwaka huu ni tarehe 5, 6, 7 mwezi wa 8 tunaifanyia pale Silver Sands Kunduchi Beach. Na hili ni tamasha la mziki wa live ya kumuenzi Dr. Remmy Ongala kwa mchango wake wa mziki wa live hapa Tanzania, na pia tunataka kukuza vipaji na kuwapa vijana wetu a platform to grow and showcase their talent.
Yako wazi ni kuenzi zile kazi alizozianza yeye, na sisi kama alivyosema ile sauti ya mnyonge, kwa sasa hivi sisi tunaopiga vyombo jukwaani, na ndio maana linakuja swali la huyu sister hapa, tupewi haki zetu. Zaidi unakuta mwanamuziki ana DJ pale na ka kompyuta, ana producer mmoja, ananyima fursa wanamuziki ambao ni zaidi ya 20. Bendi ya Matimila ilikuwa na wanamuziki wangapi?
20
20. Kwa hiyo inamaanisha familia 20 zilikula kwa muda wa miaka zaidi ya 30 na zikatua mpaka Ulaya kila sehemu. Sasa hivi anakwenda msanii mmoja tena labda na rafiki yake au anaweza kambeba mama yake. Wakati wa mheshimiwa hapa ilikuwa inachukuliwa bendi nzima watu 20 wapiga tumba, wengine wako UK, mpiga tumba ana maisha kule na wengine wengi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sisi tumeonelea kwa sababu sisi tuna chuo cha muziki ambacho kinafundisha upigaji wa muziki kilichokuwa Goi. Tunahitaji kupata wanamuziki ambao wanapiga muziki, kwamba gita linapigwa kweli, ngoma zinapigwa kweli, tumba zinapigwa kweli na wanaimba ukweli. Unaona bwana. Sasa hiyo inahitaji training. Kwa hiyo pale mtafahamu kwamba muziki nao ni elimu. Katika kushowcase hiyo tukaona tu partner na OMF, yani Ongala Music Festival kwa mwaka huu, ingawa sisi tulikuwa tangu uanzilishi kule Kigamboni. Tulijaribu kulifanya ili tamasha liwe la kwetu, na hata ukiangalia listi nzima ya wanamuziki wote ni Watanzania. Na wapo watu wa muziki ya kizazi kipya, wale wasingeli wapo, na watu mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa, tunaombeni mtokee. Siku ndo hizo, tarehe 5, 6 na 7.
Wapi? Silver Sand. Kwa wale msiojua, hii ni hoteli ya kitalii ya mwanzo mwanzo kabisa kule maeneo ya Bahari Beach, Kunduchi Beach. Serikali imeifanyia kazi, imeirepea na sisi tutakuwa wa kwanza kuanza kufanya matukio pale. Bado hata ukiangalia ile furniture mle ndani unaona miaka ya 70, miaka ile na miaka ile. Kwa hiyo ni sehemu special hadi kwa mzee mwenyewe alikuwa ni sehemu anaenda kuburudika pale, pana beach, pana maholi mbalimbali na pana sehemu za kulala. Kwa hiyo siku 3 tuko pale, unaweza ukaweka tenti kwa makubaliano, kitu kidogo lazima msapoti. Unaweza ukachukua vyumba vyake pale, vipo pale, ukaja na familia. Ni event ya siku nzima, mambo ni mengi, kuna warsha ambayo inaitwa Madaraja. Vile vile kutakuwa kuna jam session ambayo ndo sisi tunaisimamia. Wanamuziki wataweza kukutana wenyewe kwa wenyewe wakapiga muziki, na wawili watakaoshinda siku ya mwisho, siku ya Jumapili, watakuwa jukwani wakikabidhiwa kazi na sister yetu. Kusema kweli, Dr. Remmy hakuitwa dokta tu kwa sababu ya kisanii, hapana, alifungua milango hii. Yeye tayari ana royalties ambazo zipo katika yale makampuni makubwa ya kule nje, anarekodi muziki, nimekutajia World Music. Kuna royalties ambayo katika press conference dada yetu Aziza alielezea kwamba ni hizo fedha zinazo miraba inayorudishwa kila mwaka inamsaidia mama yao ambaye yuko bado Tanzania hapa tunaishi naye katika masuala ya kujikizi na maisha. Tukija katika ndani ya nchi, wao ndio wa kwanza kabisa. Wao tena kina Cosmas Chidumule wale ndio wa kwanza. Tunasema wanamuziki walikuwa na exposure na usomi kiasi fulani, kwamba wakakubaliana na COSOTA tangu miaka ya mwanzo, wa kwanza wa kwanza kabisa. Tunachowasihi wasanii kwamba wawe na subira, kwa sababu ni wengi na hii kitu imeanza kufanya kazi last year. Kwa hiyo serikali inajipanga jinsi gani kupiga mahesabu na kila mtu atapewa cha kwake. Jiungeni na COSOTA mkate, hiyo ndio bima pekee ya wasanii. Tusingojee kuanza kuchangishana. Unajua sasa hivi, zamani wamefariki wanamuziki wakubwa kubwa wengi tu hapa nchini, alafu unakuta kuna message za michango au anaumwa sijui anataka apelekwe India na nini. Sasa hizi royalties baada ya kuretire ndio kiinua mgongo cha msanii. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana na tunaishukuru wizara husika kuliona hilo na idara zote ambazo zinasimamia hilo.
Wanaharakati TV.